Kama bodi inaendelea kuwatahadharisha wafanyabiashara kwa kweli wauze hii bidhaa kwa bei ambayo ipo ya kawaida, ambayo ni himilivu kwa mlaji wa kawaida ili aweze kutumia kwa ajili ya familia yake. Tunafahamu kwamba hii bidhaa inagusa kila familia, kila mlaji. Kwa hiyo tunawaomba sana wafanyabiashara wasitumie huu mwanya wa hali ya hewa ilivyo au changamoto ya upatikanaji wa hii bidhaa, lakini wauze kwa bei ambayo inamlenga mlaji wa chini asiweze kukosa hii bidhaa.
Sukari tunauziwa kwa sasa ilikuwa 2800 ikaja 3000, kwa sasa tunauziwa shilingi 4000 kilo moja, ambao kwa mtu wa hali ya chini unashindwa kunywa hata chai, tunashindwa hata watoto kuwahudumia kwa njia nini, kushindwa kwa ajili ya gharama zilizopanda. Tunaombeni jamani, hili liangaliwe, serikali iangalie.
Leo ni 170,000. Jumamosi ilikuwa 188,000. Haya wa mwisho atanunua bei gani? Mimi nikiuza sukari 4500 mtandaoni. Tatizo hatujajua paka liko wapi, kwa sababu tatizo serikali ndio yenyewe inatakiwa itatue tatizo. Siwezi nikasema tatizo ukute huyu agent ananunua kule sukari kiwandani bei kubwa.
Kwa kweli mambo ya swala sukari watu tunaathirika sana. Sukari imepanda bei mpaka tunakosa wateja wa chai. Unanielewa? Yaani kwa muda sisi hapa labda tunauza chapati na mchuzi, lakini chai wateja wanakataa kufika bei kwa sababu ya sukari. Sukari ni 4000 kilo.
Sisi tunanunua kwenye maduka maduka. Kila duka lina bei yake brother. Kila duka lina bei yake. Wasisingizie maji. Maji gani bwana? Maji si kila siku mvua zinanyesha. Mapendekezo yangu ni hivi, serikali ingie mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kwenye magodauni wamejaza mzigo hawa.
Hiyo ndio tunawaasa wafanyabiashara wa Mwanza, wa jiji la Mwanza, tafadhali wasipandishe bei kiholela. Na kwa kweli atakayefanya hivyo kwa kinyume na taratibu hizo, au atakayeongeza pia bei kiholela, nadhani pia anafahamu kwamba sheria pia inaweza ikachukua nafasi yake. Kwa hiyo tunawasihi tu wafanyabiashara wa Mwanza wauze kwa bei ambayo mlaji wa kawaida anaweza akaimudu.